Leo tumekuwa na kikao na cha mashauriano. Of course tulilenga kukutana na wawekezaji katika wawekezaji wa katika sekta ya elimu, kwa maana wamiliki wa shule na vyuo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, sisi Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Wazazi tunamiliki na kuendesha shule 71. Zingine zinajiendesha kwa mafanikio na zingine zinasuasua. Kwa hiyo kwa kupata modo nzuri ya uwekezaji kwenye elimu, tukaona tumia fursa hii kuwaita wawekezaji kwenye sekta ya elimu, wawekezaji binafsi, awe ni mtu binafsi, mashirika ya dini na watu mbalimbali, ili kuambia fursa tulizo nazo na wakiweza basi tuweze kushirikiana nao kwa namna ya ubia. Kwa hiyo leo tumekutana nao umbrella bodies mbalimbali za wanawake wawekezaji katika sekta ya elimu, wamiliki wa shule binafsi, vyama vya wakuu wa shule binafsi na wengine ambao tumezungumza nao. Kama mlivyoona, tumekubaliana na tumefungua milango kwao kwa ajili ya kuja kuweka mipango na sisi, ili wakiweza masharti ambayo tunaona si magumu, tutaendelea nao.
Kwa hiyo utaratibu ambao tumeueleza leo kwa wawekezaji ni mwendelezo wa utaratibu ambao tayari chama kilikwisha kuanza wa kushirikiana na sekta binafsi katika kuwekeza. Matumaini yetu ni kwamba wawekezaji au wadau wa sekta binafsi wakijitokeza wakaja kuweka mitaji yao na nguvu zao katika shule zetu, shule hizi zitabadilika na zile ambazo zimejifunga kwa kukosa wanafunzi, kwa uchakavu wa majengo, zitapata wawekezaji wanaweza kuwekeza mitaji yao pale na zikaendelea kutoa huduma kwa jamii, kusaidiana na serikali katika mapambano dhidi ya ujinga. Lakini jambo la tatu, tunataka kupata wawekezaji ambao wako serious. Sio wawekezaji ambao wanasema wameiona fursa tu, wanataka kukamata fursa ndio watumie rasilimali ile kuanza kutafuta fedha. Tunataka mtu ambaye kwanza ana uzoefu na sekta ya elimu, amewahi kumiliki shule au vyuo, lakini tunataka mtu ambaye ana mtaji, anaweza kweli kuwekeza. Kwa hiyo tutatangaza na tutapata maombi mengi, lakini tutayachuja na tutawashindanisha ili tuweze kupata wawekezaji ambao wanaweza kuwa na tija. Lengo letu kama jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba shule hizo zijiendeshe kwa faida, jumuiya ipate na mbia apate na jamii ipate huduma ya elimu. Shule zetu zimetawanyika katika mikoa mbalimbali kama nilivyosema, mkoa wa Mbeya kwa mfano tuna shule 16, mkoa wa Kilimanjaro tuna shule 10 na mikoa mingine ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini kabisa kwa kushirikiana na sekta binafsi ni kuendeleza sera ya nchi yetu ya sekta ya umma na sekta binafsi kushirikiana. Lakini hatushirikiani na sekta binafsi tu, tunashirikiana na taasisi za serikali. Kwa mfano tunayo maombi na nia iliyoonyeshwa na Chuo cha Mipango, lakini pia tunayo taasisi za dini zimeonyesha nia na tumevishirikisha vyuo mbalimbali, vyuo vikuu kama CBE, IMA, IFM na kadhalika, ili na wale wakitaka kupanua kampasi zao katika mikoa wanaweza pia wakatumia maeneo ya shule zetu, na tukazungumza na tukakubaliana utaratibu mzuri wa kugawana mapato, halafu wakaendelea kutoa huduma kwa Watanzania.